Ni imani yangu kwamba mtaifanya kazi vizuri ya kufundisha katika mafunzo ya ngazi ya wilaya yatakayohusisha makarani mbalimbali na wasimamizi kwa weledi kabisa na kwa moyo wa kizalendo kwa maendeleo ya taifa letu.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema haitomvumilia mtendaji yote wa sensa atakayeharibu kwa makusudi zoezi la sensa linalotarajiwa kufanyika Agosti 23, ambapo harakati za kazi hiyo tayari zimeshaanza. Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadid Rashid ameeleza hayo alipokuwa akifungua mafunzo ya siku 21 ya wakufunzi wanafunzi ngazi ya mkoa ambao wanatarajiwa kuwafundisha walimu wa makarani wa sensa yaliyofanyika katika ukumbi wa Dr. Shein Tunguu wilaya Kati mkoa wa Kusini Unguja.
Mafunzo haya yatahusisha kufanya mitihani na mazoezi ya vitendo kama alivyozungumza mtakwimu mkuu. Pia makarani mtaendelea kupimwa utendaji wenu wa kazi katika kipindi chote cha mafunzo. Kwa yoyote ambaye atabainika kwamba kwenda kinyume kwa kuharibu kazi, atakayebainika kwenda kinyume kwa kuharibu kazi atasimamishwa kazi. Atatakiwa kurejesha gharama zote alizokushapatiwa na hatua nyingine za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake ikiwemo kushtakiwa.
Amesema serikali imetumia rasilimali nyingi ikiwemo fedha kwa ajili ya kazi hiyo, hivyo haitegemei kuwa atajitokeza mtendaji yoyote atakayefanya makosa ya uharibifu, pamoja na kuwataka wanafunzi hao kuwa wazalendo na kutunza siri wakati wanapokwenda kufanya kazi kwa vitendo katika jamii.
Tumejitahidi vya kutosha kuchagua vijana wazalendo, wataalamu wazuri, wawezao kutoa taaluma nzuri, wawezao kuifanya kazi hii kwa weledi mkubwa. Mkifanya vinginevyo vyote itakuwa ni ukorofi na unyambi wenu. Ndugu wanafunzi na wageni waalikwa, ni lazima mkumbuke kuwa serikali imetoa fedha nyingi kwa ajili ya kugharimia sensa ya watu na makazi. Hii ni kutokana na umuhimu wa maendeleo ya nchi. Bila mipango imara, ikiwemo kupanga kwa kuzingatia mahitaji ya makundi mbalimbali ikiwemo afya, elimu, watu wenye ulemavu, vijana na wengineo. Hii yote inahitaji kuwa na takwimu sahihi, na haya yote yanategemea nyinyi washiriki wa mafunzo haya kwa uelewa na utayari wenu wa kwenda kuyafundisha makarani na wasimamizi katika ngazi za wilaya.
Naye mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Salum Kasim Ali amesema lengo la mafunzo hayo ni kuhakikisha kwamba elimu ya kutosha inawafikia wanafunzi na makarani ili kufanya kazi hiyo kwa ufanisi, ikizingatiwa sensa ya mwaka huu kuwa ni ya kidigitali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha wakufunzi kufahamu mbinu za kufundisha makarani na wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA. Aidha, mbinu hizo zitatumika wakati wa kufundisha makarani ya sensa ya watu na makazi kwa kuwezesha kujua jinsi ya kuuliza maswala wakati wa kujaza madodoso katika vishikwambi. Kadhalika, wasimamizi watafundishwa kuhakiki na kusimamia kazi kwa ujumla kwa lengo la kudhibiti ubora wa taarifa zinazokusanywa. Makarani wa sensa pamoja na wasimamizi wao watatakiwa kufahamu taratibu zote zinazohusu kazi ya ukusanyaji wa taarifa za sensa ambayo inategemewa kufanyika tarehe 23 Agosti 2022. Mafunzo haya ya ngazi ya mkoa yanafanyika kwa Tanzania nzima, ambapo mwendelezo wa mafunzo haya yalianza ngazi ya taifa yaliyofanyika mkoani Iringa mwanzoni mwa mwezi wa Juni 2022.
Mafunzo hayo watakayoyapata wanafunzi hao yatalenga kukamilisha vizuri kazi ya sensa ambayo serikali inaitarajia kwa ajili ya kukamilisha mipango ya miaka 10 ijayo ya maendeleo hapa nchini. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein Tunguu, Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.